Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Katibu mteule katika Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano Stephen Isaboke ametetea uhuru wa wanahabari akisema kwamba uhuru huo umelindwa kikatiba na serikali haina budi kuheshimu uhuru huo. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu habari na mawasiliano, Isaboke pia ameratibu mabadiliko anayotizamia kufanya kituo cha habari cha kitaifa KBC, kando na kusisitiza kwamba hakutakuwa na mkinzano wa maslahi kutokana na hisa zake kwenye kampuni ya GoTV iwapo ataidhinishwa kuchukua nafasi hiyo. Isaboke amefichua kwamba ana mali ya thamani ya shilingi milioni 680.
The rights, basic rights. So access to information, media freedom, and also free expression are actually guaranteed in the Constitution. Those are among the protected clauses in the Constitution. No one can touch them. And the way it was framed is that, in fact, if there's any intervention, it's actually around safeguarding national interest, security, and all that. So just from the onset, Ms. Honorable Bensouda, my approach will actually be, first of all, refer to the Constitution, refer to the law, and ensure that that law and Constitution is actually being respected by both the government agencies and the media operators. Number two, where there could be issues operational, my approach will actually be engagement, so that if they're free, they should say what they want, but there is also freedom with accountability.